الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika darsa yetu iliyopita tulizungumza kwa kirefu aya kadhaa katika surati Yasin, lakini hatimaye tukakomea katika aya ya 65 ya sura hii, aya ambayo ikisema hivi: al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutaiziba midomo yao, tutaziba vinywa vyao. Watukallimuna aidihim, na mikono yao itasema na sisi, ndio itakayozungumza. Watashhadu arjuluhum, na miguu yao itatoa ushahidi. Bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo walikuwa wakiyachuma. Na tukaona kwa kirefu kwamba ile siku ya Kiyama hata ulimi utazungumza. Kwa mujibu wa baadhi ya ulamai, ni baada ya viungo vyote kutoa ushahidi, nafasi ya ulimi itakuwepo, lakini na ulimi pia utaviuliza viungo vingine, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetoa ushahidi dhidi yetu? Na majibu yatakuwa antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, ametutamkisha Allah ambaye amekitamkisha kila kitu. Haya mashhad tumesema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa kama waad, sio waid, kwa sababu lengo ni kututahadharisha na matukio haya, tusiwe miongoni mwa wale ambao viungo vyao vitashuhudia dhidi yao. Na kwa sababu ulama wamesema kwamba ushahidi wa viungo vya binadamu dhidi yake siku ya Kiyama utakuwa tu kwa yule ambaye ni muovu, si mu'min. Ama mu'min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsitiri, kwa hivyo viungo vyake havitotoa ushahidi dhidi yake. Haya ndiyo kwa mukhtasar katika mengi tuliyoyaona. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya inayofuata ambayo ni aya ya 66 ya Surat Yasin, anasema walau nashau, na lau tungelitaka, tungelipenda, latamasna ala ayunihim, tungeyafutilia mbali macho yao. Hii neema ya macho tulowapa ili waone, lau tungelitaka tungefuta Yafutilia mbali hayo macho. Kisha fastabaqu sirata fa anna yubsirun, wakawa basi wanawania njia, wanawania njia, wanapigania waone njia, wanazengea njia. Fa anna yubsirun, wapi wangeliona, wangewezaje kuona? Haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanawakusudia watu waliopewa neema ya macho lakini hawakuitumia kuona njia. Vipi lau kama Mwenyezi Mungu angewapokonya macho, angeyafutilia mbali yale macho, wangewezaje kuona njia? Wangewania njia, lakini hatimaye wasingeweza kuona. Ukitizama kwa umakini utaona kwamba hapa kuna ishara ya kwamba viungo vyetu ambavyo aya zilizopita tumeona kwamba vinatoa ushahidi dhidi ya nani? Ya muovu siku ya Kiyama. Lakini hivi viungo ni neema. Kila kiungo alichokupa Mungu ni neema. Na kabla ya matumizi mengine, wewe mtu mukallafu, mtu mzima, vitumie katika kumfahamu vizuri yule aliyokupatia. Hapa pametolewa mfano wa macho, lakini kuna mfano wa miguu, kwamba lau Mungu angekupokonya miguu ungekimbiaje? Ungetembeaje? Lau Mungu angekupokonya mikono ungetendaje? Angekupokonya masikio ungesikiaje? Kwa hivyo tabiki hili katika viungo vyako vingine vyote. Kwa hivyo ishara hapa ni kwamba unapopewa neema na Mwenyezi Mungu itumie vizuri, kwanza kwa ajili aliyekupa neema hiyo, kwa sababu kama Mungu angekupokonya macho, imagine hilo kabla hujapokonywa. Ndio tukasema mara nyingi kwamba katika dua unapomuona mtu ana ulemavu fulani, ana ulemavu, amekosa macho, amekosa miguu, amekosa mkono, amekosa mikono, ana ulemavu fulani, katika dua za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufunza hivi, ukishamuona sema hivi: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi. Kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye ameniepusha na kile alichomtia mtihani nacho huyu. Hadithi zinasema kwamba kwa dua hiyo Mwenyezi Mungu kamwe hatakutia mtihani ule, kwa sababu kuna walozaliwa wazima wakapata ulemavu, kuna walozaliwa wanaona lakini kabla hawajaondoka duniani wakawa vipofu, eh? Sasa hakuna anayejua, Waswahili wanasema kabla hujafa hujaumbika. Hakuna anayejua kwamba hatimaye atakuwa vipi. Pengine ulemavu unaona haukuhusu, lakini umeandikiwa kuwa mlemavu wewe, pengine katika nusu ya maisha yako, pengine sehemu kubwa ya maisha yako, wallahu alalim. Sasa hivi viungo ni neema. Unapoona mwenzako amekosa, hebu kumbuka, ndio ile hadithi ya kwamba usitizame aliyekuwa juu yako, tizama aliyekuwa chini yako, kwa sababu kila ukimtizama aliyekuwa chini utaona neema ya Mwenyezi Mungu kwako. Sasa kila unapoona kasoro kwa mwenzako, mtihani, kwa sababu Mtume anatumia lugha ya mubtala badala ya kusema huyu ni mlemavu, huyu nini, anasema ametiwa mtihani. Ndio lugha ya Kiislamu, kwa sababu kuna wakati mwenda wazimu alikuwa akifanya vituko vyake, watu wamemzunguka, kisha Mtume akapita eneo lile akauliza kuna nini? Wakamwambia wana wazimu. Mtume akasema msiite hivyo majununi, wazimu, semeni mubtala, innahu mubtala, huyu katiwa mtihani. Sasa utakapomuona mtu ametiwa mtihani akawa amekosa kiungo katika viungo, wewe sema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi. Ile ni dua nzuri na ni shukrani nzuri ya wewe kutotiwa mtihani kama alotiwa bwana yule. Sasa Mwenyezi Mungu anatukumbusha neema hii kwamba hawa watu wamepewa neema ya macho lakini hawakutumia kuiona haki. Yani cha kwanza wewe ni kuona haki. Wewe huwezi ukajua kutokunusa harufu kuna athari gani ila utakapokosa. Mbona mtu bwana, mimi sinusi harufu yoyote ile. Wewe unaona jambo dogo tu lile kwamba utasikia harufu ya perfume, utasikia harufu ya nini. Sasa wewe husikii harufu yoyote, basi hata ukinuka hujui basi. Kwa sababu moja katika ladha ya chakula ni kunusa ile harufu yake, pia inakuvutia zaidi. Ndio unaona mtu akinusa harufu ile mate yanajaa kinywani, kwa Kwa sababu kuna mawasiliano ya kwamba da, hiki ni kizuri. Kizuri chochote kina harufu nzuri, kibaya kina harufu mbaya. Na ndo mara nyingi tunashangaa walevi wanaokula vitu kwanza mpaka vichachuke, ndio pombe, sio? Mpaka kichachuke kiwe na harufu yenye kero ndio kinakuwa pombe. Sasa ile harufu yenye kukera wao ndio wanaipenda. Ili mradi utakapokosa neema ndipo utakapojua thamani ya neema hiyo. Sasa kwa nini ungojee uikose? La in shakartum la azidannakum, Mungu atakuzidishieni katika neema hiyo. Kosa, usisubiri kuikosa alafu ndio ujue thamani yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahutubia wao na kutuhutubia sisi wale wakanushaji, lakini ni ibra kwetu, ni mazingatio kwetu. Anasema hivi: walau nashau, na lau tungelitaka, latamasna ala a'yunihim, tungeyafutilia mbali macho yao, tungewapokonya nuru ya macho, wasingeweza kuona. Sasa Mungu anauliza, kama tukifanya hivyo, fa anna yubsirun, wapi wangeweza wangeonaje? Wangekuwa katika hali fastabaqu sirata, wanawania njia lakini hawezi kuipata, wanazengea njia. Baadhi ya mufasiri wamesema wanagombania njia kwamba waende, lakini hawawezi kufahamu njia, sio? Kwa hivyo hii ni taswira unayopewa wewe, mtizame mtu alopoteza macho tena ghafla. Katika Surat al-Baqara tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kuhusu wale watu ambao wako katika kiza, wanangojea ra'd na barq ili waweze kupiga hatua. Ikizima qamu, walau shaa Allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim, lau Mungu angetaka angewapokonya nini? Masikio yao na macho yao. Taban wamesema macho yao na masikio yao, masikio yao na macho, masikio yao kwa sauti ile ya ukelele ya nini? Ya radi, na macho yao kwa ule umeme, mwanga ule, kwa sababu sauti ikiwa kubwa sana inaweza kupokonya masikio usisikie, kapasua ngoma ya sikio. Na mwanga unapokuwa mkali sana unaweza kukupokonya nini? Nuru ya macho, usiweze kuona tena. Wewe ukifungiwa mahala penye mwanga mkubwa unaweza ukapoteza nuru ya macho usione tena kwa kipindi fulani. Na kama ambavyo ukiwashiwa tochi, japo tochi ni chanzo cha mwanga, ukiwashiwa machoni huwezi kuona. Wale wanaendesha magari wanajua, umewashiwa full, huwezi kuona hata njia, unapunguza mwendo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema lau shaa Allahu la dhahaba bisam'ihim, kwa ra'd, kwa sababu sauti kali inaweza kupoteza sana. Wa absarihim bilbarq, yakadu albarq yakhtafu absarahum. Sasa lau kama Mungu akikupokonya neema hizi, utapatia wapi neema namna ile tena kuweza kuona njia? Naam, tabaan. Wataalamu wanasema, na tunao wengine wataalamu hapa, kwamba binadamu ana uwezo mwingine umejificha, lakini hauonekani mpaka pale ambapo amekosa alichokuwa nacho. Sasa mwingine anaweza kufanya jitihada za kusema, wewe ni fulani umekuja. Haoni, lakini akasema fulani huyu, labda kwa kutumia pua kidogo, kwa kutumia kuna vitu vingine anaweza akavitumia, lakini si sawa sana kuona. Sasa hii neema tuifahamu, kama vile ambavyo Mungu amezungumza kule nyuma, lau kama Mungu angefanya usiku ni wenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama, nani angekuleteni mchana? Na lau angeufanya mchana ni wenye kuendelea ila yaumi, nani angekuleteni usiku? Lau angekupokonyeni macho, vipi mngeweza kuona? Hivi vitu ni kuibua mazingatio na mtu kuweza kufikiria juu ya hizi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema fastabaqu sirata fa anna yubsirun, basi wakawa wanawania njia, wanazengea njia, basi wapi wangeliona? Kwa sababu hawana macho ya kuweza kuonea. Sasa kwa nini hawatumii neema hiyo kuiona haki? Walau nashau, Mungu anasema na lau tungelitaka, lamasakhnahum ala makanatihim, tungewafutilia mbali hapo hapo walipo, tungewabadilisha sura zao hapo hapo walipo. Ndio masakha, kubadilisha sura zao wakawa kama vile walivyofanywa Banu Israili, wakabadilisha sura zao. Mwenyezi Mungu anasema Walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabti faqulna lahum kunu qiradatan khasiin, kwamba mnajua kabisa wale waliovuka mipaka katika siku ya Jumamosi, katika amri ya Jumamosi kwamba wasivue, lakini wakavuka mipaka wakavua katika Bani Israili. Mungu anasema faqulna lahum, tuliwaambia kunu, kuweni, qiradatan khasiin, nyani wadhalilifu. Kwa hivyo wao walibadilishwa kutoka binadamu wakawa nyani. Mungu anawaambia hawa nkina nani sasa? Hii sura ni ya Makka na wakanushaji wote ila yaumil qiyam. Mungu anawaambia maneno haya, walau shaa Allah, Mungu lao angetaka na lao tungelitaka, basi nyie tungekubadilisheni kuwa na sura nyingine tofauti. Tena kwa kusema tu kun, wanasema kwamba ile nun ikishasikika tayari ni kitu kingine, sio? Yani kun, kunu qiradatan khasiin. Katika aya nyingine ya Qur'an Mwenyezi Mungu anasema alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut. Je, haujui kuhusu wale waliotoka katika miji yao, katika nchi zao, wakikimbia, maelfu ya watu wakikimbia. Kwa nini wanaokimbia miji ya hadhara almaut? Ima ni maradhi yameingia katika mji, ni tauni, hawataki kukaa katika mji wakakimbia. Maradhi ya tauni yalikuwa yakiingia mji, watu wanafanyaje? Wanakimbia ule mji. Sasa wametoka katika mji wao, wao ni maelfu, wahum ulufun jumlatun halia, makundi maelfu. Kwa nini wametoka? Hadharal mauti, kwa kuhofia mauti. Faqala lahumullahu mutu, si wamekimbia mauti, Mwenyezi Mungu akamwambia kufeni, mutu thumma ahyahum. Tazama uslubi wa Qur'an. Yani Qur'an yakusema mutu famatu falamma matu fa ahyahum Allah. Haya maneno marefu eh? Yani akamwambia kufeni, kisha akawafufua Mwenyezi Mungu. Mukhtasar. Yani kufeni basi wakafa. Walipokufa kisha Mwenyezi Mungu akawa tena thumma, sio fa ahyahum. Yani palipita kipindi kidogo. Kwa hiyo kwa mujarrad wa kuambia tu mutu walikufa. Thumma ahyahum Allah, kisha Mungu akawafufua. Sasa Mwenyezi Mungu akiamua kutamka tu kwamba muwe na sura nyingine, muwe viumbe vingine, anaweza kuwabadilisheni mara moja mkawa viumbe vingine. Na hapa inatupa tena bishara nyingine na kutuashiria neema nyingine ya kwamba kule kuwa binadamu ni neema. Yani kule kuwa wewe hukufanywa kuwa ni nyani, ni punda, ni mnyama, kwamba utadhalilishwa na mnyama mwingine, utadhalilishwa na mwenye nguvu katika wanyama, utaishi maisha ya kutangatanga, akakufanya binadamu, akakutukuza. Walaqad karramna bani Adam, kwa hakika tumemtukuza binadamu. Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia hivi, walau nashau, na lau tungetaka, na lau tungelitaka, latamasna ala ayunihim, tungefutilia mbali macho yao, fastabaqu sirata, basi wakawa wanaiwania njia, fa anna yubsirun, wapi wangeliona njia hawa, wangeonaje? Kisha Mungu anasema walau nashau, na lau tungelitaka, latamasna ala ayunihim, tungeyafuta macho yao. Naam, tungeyafuta macho yao. Na walau nashau lamasakhnahum ala makanatihim, na lau tungelitaka basi tungebadilisha sura zao hapo hapo walipo bila hata kupiga hatua. Famastata'u, basi wasingeweza, mudhiyan, kwenda, yani wasingeweza kwenda mbele, wala yarji'un, wala wasingerudi. Unakwenda wapi sasa? Wewe ushakuwa kiumbe kingine, una malengo gani? Ushabadilishwa eh? Hakusema utabadilishwa kuwa nani, lakini angeweza kubadilisha sura yako ukawa kiumbe kingine kabisa. Kisha Mungu anasema waman nu'ammirhu, na yule tunayemzeesha, yule tunayempa umri mrefu. Man nu'ammirhu min al-umri, tunayempa umri mrefu, tunamzeesha. Nunakishu fil khalqi, tunamrejesha nyuma katika umbo. Maana nunakisu Ni kumrejesha nyuma. Lakini tunamrejesha nyuma katika nini? Katika umbo. Si umbo lake liko katika sura fulani, tunamrejesha nyuma katika umbo. Idhan waman nu'ammirhu, yoyote tunayempa umri zaidi, tunayemzeesha, nunakisuhu fil khalq, tunamrejesha nyuma katika umbo. Kisha Mungu anauliza afala yaqilun, je, hawatumii akili? Sasa aya hii taban inafahamika vizuri kwa mujibu, hasa ukizingatia aya tulizosoma nyuma zinazofanana na aya hii, kwamba kila unapopewa umri Mwenyezi Mungu anakurejesha nyuma. Ndio hilo tulosema wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni alqadimi, kwamba hii ni tabia ya kwamba si mwezi tu kwamba utakwenda mpaka mwezi wa 14 ukawa ni mwandamo mbala mwezi, kisha aada kal urjuni alqadim, ukarejea mpaka ukapotea ukaingia kizani siku mbili, kisha ukatoka tena. Pia binadamu ndio hivyo, kwamba kila unapopewa umri sio kwamba unakwenda kupata nguvu zaidi tena, sio nunakisuhu fil khalqi, ni umbo tu, kwamba anakuwa dhaifu katika akili yake na katika mwili wake. Kwa hiyo ukiwa na mzee, mtu mzima, ni mzazi wako, kila ukimtembelea ni miaka 70 kwenda mbele. Vipi hali mzee, leo umeamka? Ah, mgongo bwana, sikulala. Kila siku ana jambo. Kama alipata ajali miaka hiyo akiwa kijana, anakuja kuisikia zaidi akiwa mzee, kwamba pale mahala ambapo niligongwa bwana, nasikia mbavu zinauma sana bwana, sijui niliwahi kujikwaa hivi na hivi kidole bwana, hivi na hivi. Kwa hivyo zile athari zinaanza kuonekana wakati ule, kwa sababu sasa ni wakati wa kuwa dhaifu. Yani kana kwamba Mwenyezi Mungu anataka kutuambia, na hasa wakanushaji, acha sisi pia tunapata ibra kwamba huu umri tuliokuwa nao na ujana na nguvu, tunaelekea wapi? Nunakisuhu fil khalq, tunaelekea katika nini? Kurejea nyuma, tunaelekea katika udhaifu. Sasa maana yake nini? Tumia fursa, fursa ya zile nguvu kabla hazijatoweka. Ama kuakhirisha ni tabia ya shetani, kwamba shetani tabia yake anakuakhirishia mambo, nitafanya, nitafanya, kama nkutubu nitatubu, nitatubu, anakuakhirishia ila ajalin ghairi musamma, mpaka unajikuta umeondoka hukufanya. Katika mbinu za shetani ni hizo, kuakhirisha mambo. Iko siku nitaswali salatu ile. Pengine kila mmoja katika sisi kichwani kwake kuna wimbo unaimba kwamba iko siku mimi nitakuwa naswali sala za usiku maisha yangu yote, iko siku mimi nitakuwa nafunga kila Alhamisi na Jumatatu. Huu wimbo upo, lakini ipi hiyo siku? Mbona huhitaji? Mbona uweke katika kalenda eh? Mbona ni wimbo tu eh? Hata walioondoka walikuwa na hivyo pia. Sasa amua sasa hivi kwamba ukiamua jambo, na hadithi zinasema kwamba bora ya jambo ni uchache wake, kwa maana ukifanya mengi ambayo hayatodumu hakuna ubora pale. Ubora ni yawe machache lakini yenye kudumu. Sio kila siku unataka kusoma Jaushan Kabir, Jaushan Saghir, dua kila siku utaweza? Basi wewe bora uthibitishe amali ndogo lakini ambayo inaendelea. Sasa Mwenyezi Mungu anatufunza hapa, waman nu'ammirhu nunakisu, enyi wakanushaji, fahamuni kwamba hivi mlivyokuwa na uwezo na nguvu za kukanusha na kukataa haki, mnapokwenda mnakwenda katika udhaifu, mnakwenda kuisha nyie. Hii ni fursa ya kutumia nguvu uliokuwa nayo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama ambavyo macho ni neema, tumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na zile nguvu ulizopewa pia tumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa mwili unakuwa dhaifu, haoni sawa sawa, mara anaanza kuwa hawezi kutembea vizuri, anahitajia tena awe na mguu wa tatu. Mara inaanza kwa mimi nikinyanyua mkono hivi nasikia maumivu eh? Lakini pia akili anaanza kupiswa. Kuna watu wengine miaka 70 tu ameanza kupiswa tayari. Mwingine masha Allah anaweza kufikia miaka 80, 80 na hata kupiswa hajapiswa, hata 90 anafikia. Lakini unaweza ukaona unasema uff, na unaweza ukasikitika, mzee alikuwa anakupa hikma na busara, ukikaa naye ukizungumza naye unaona amepiswa. Anakaa anasema fulani mimi sijamuona mwaka mzima, na jana tu alikuja amemtembelea. So mwaka mzima mimi sijamuona eh? Mara anakuja anafikia mwingine anasahau hata mwanae. Mwanae kaja kumtembelea, anamwambia hivi hujamuona fulani? Na huyo fulani ndio yeye mwenyewe amekuja kumtembelea, amepiswa tayari. Sasa tizama kadri hii binadamu anafikia mahala, ni mzazi wako, imagine we uko mbele yake, kisha anakuuliza fulani yuko wapi na ni wewe.
Unaweza ukajikuta ghafla machozi yanakutoka kwamba mzee wangu leo yuko hai pia hanijui, ananiulizia mimi pia. Sasa hivi ndivyo binadamu alivyokuwa. Ndio maana hata tukiomba Mungu atupe umri, tunaomba umri na afya. Unaweza ukapewa umri usiokuwa nini na afya, wewe unabebwa tu pale, unapelekwa pale juani, unaanikwa, unarudishwa ndani, unapelekwa, unaanikwa, unarudishwa ndani, eh? Ndio hivyo. Na katika vitu ambavyo vinasikitisha zaidi ni pale utakapomuona mtu mzima basi hata hajui kwamba mate sasa yanadondoka, kinywa chake kinashusha ute, wala yeye hahisi. Lakini jana alikuwa mashallah na suti zake na tai zake amependeza. Mtu mzima anafikia mahala pia matongotongo hawezi kusafisha. Utu uzima unafikisha mahala hata ukapiga mswaki ukaswaki bado kinywa kinatoa harufu. Hamjaona hali hiyo kwamba kuna harufu za watu wazima, eh? Sasa ndiko tunakuelekea sisi. Pendeza utakapopendeza, kama Mungu atakupa umri, kuna wakati ambapo sasa, kwa sababu sasa wewe ushachoka, hata kujisugua vizuri, kuoga ni tabu. Ile kuoga ni dhiki, kwamba ujisugue makwapa vizuri, unahawe jasho litoke. Sasa yani unaona dhiki tu. Hiyo ndio hali na ndio hali tunaelekea sisi. Na ndio maana utaona katika hadithi ya Mtume ambayo sote tunaifahamu na inasomwa sana katika mimbar, Mtume amesema hivi: ightanimu khamsan qabla khamsin, nenda kwa pupa uhakikishe unachuma, unayapata mambo matano kabla ya matano. Na sisi wote tuna fursa hayo, bado hatujapitwa na wakati, yani fursa tunayo bado. Anasema shababaka kabla haramik, ujana wako kabla ya uzee wako. Usingojee umerukuu wewe ndio unataka salatul layl, itakuwa dhiki, sio? Lakini ukaiswali katika ujana wako kisha ukaishindwa katika utu uzima wako, angalau kuna faraja kwamba ulienda mbio wewe na salatul layl ulipokuwa kijana, lakini umekuwa mtu mzima tena huwezi, eh? Huwezi. Pale una udhuru, hata unafarijika wewe. La unataka kwenda hija uzeeni na ulikuwa na uwezo katika ujana wako, na kule hija kuna kupigwa vikumbo na nini na hali yako duni, kwa nini hukuenda jana ulikuwa kijana na una uwezo? Kwa hivyo shababaka kabla haramik wa sihataka kabla saqamik, tumia fursa ya afya yako kabla ya maradhi yako. Kuna watu wengi ambao kwa umri wao wa ujana hajui kwamba ana sukari au hana sukari mpaka umri usogee kidogo, eh? Miaka 40 40 na kwenda mbele unakuta huyu bwana kaa baba yake naye ana sukari, naye ana pressure, naye ana nini. Sasa hujui wakati huo utakuwa katika hali gani wewe katika ujana wako. Hebu tumia fursa hii kabla mambo hayakuharibikia. Tumia rasilimali muda kuokoa yale ambayo pengine yanaweza kutokea kesho katika uzee wako. Kwa hiyo unapokuwa mzee unakuwa very limited katika kufanya ibada. Tumia sasa hivi, nenda kasi sasa hivi. Kisha anasema Mtume, waghinaka kabla fakrika, na kule kujitosheleza kwako kabla hujafikia kiwango huwezi kujitosheleza, au ule utajiri wako kabla ya ufukara wako. Yani usingojee ukose useme lau mimi Mungu akinipa tena najenga msikiti. Kuna watu namna hiyo, sio? Jana alipewa akazichezea, akaendekeza starehe zikamponyoka. Leo anasema lau nikipewa tena mimi nitajenga msikiti, mashaallah Husainia hapa nitamwaga kama mbili tatu. Na tabia ya binadamu kabla hajapewa anaweza kugawa, akishapewa ndio mtihani unakuja, eh? Ukishapewa ndio hizi kashi unasema nilisema milioni 10, lakini ikiwa 8 kwani kuna ubaya gani? Da, shetani ana mbinu zake, sio? Kisha hata zile 8 kabla hujazifikisha zinaendelea kupungua, na kila ukichelewa zinapungua. Kwa hiyo masala ya kwamba nikipewa nitatoa, kila mtu anaweza kuona akipewa atatoa. Wewe tumia zile ulizokuwa nazo, kile ulichokuwa nacho. Na Imam Ali anasema katika hadithi maarufu kwamba usione haya kutoa kidogo, kwa sababu kutotoa ni kidogo zaidi. Yaani kusema mimi uwezo wangu ni 200, kwa nini nitoe 200? Kidogo namna hii. Basi kutokutoa si zero. Sasa zero ni ndogo zaidi kuliko 200. Kwa hivyo toa ulichokuwa nacho, kwa sababu Mungu hapimi ukubwa wa kinachotolewa. Tizama, Mungu hapimi ukubwa wa kile kinachotolewa, anapima uwezo wa yule anayetoa kwamba anakihitajia kadiri gani, lakini kakitoa. Hilo ndo analotizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pengine mtu akatoa milioni 10, wewe ukatoa 10,000, Lakini wewe 10,000 yako ulikuwa unaihitajia zaidi kuliko yule wa milioni 10 anavyohitajia milioni 10 yake. Haya, aliyejitakasa nafsi zaidi ni nani katika hawa wawili? Yule wa 10,000 ambaye anaihitajia lakini akaitoa, kuliko wa milioni 10 ambaye pia unazo nyingi. Kwa hiyo kutoa ni kama vile hakuna kitu, sio? Kisha wa faraghaka kabla shughlik, faragha zako, una muda wewe. Wengi nyie mmekuwa wote mmekuwa chuoni, mmekuwa katika hauza, mnajua masomo yanavyopeleka watu mbio, sio? Mara nyingi wanasema nikimaliza bwana, nikimaliza bwana. Kwa hivyo mitihani ile, namna unavyokwenda mbio mbio chuoni au katika hauza, unapunguza kulala, unaamka usiku, unasoma, unafikiria tu kufaulu, namna ulivyokuwa bize. Haya, unapomaliza una relax, unapoteza muda, unaona kukaa kwenye barza la kahawa kwa masaa mawili matatu, unapiga domo, ni kitu cha kawaida. Sasa hadithi inasema tumia faragha yako kabla ya kuwa uko bize, uko na shughuli. Kuna wakati itafikia kwamba huna muda. Namna gani? Mara nyingine unakuwa na familia tu, familia ambazo mtoto hakulazi usiku. Wazazi wanajua hapa hulali. Kwanza ukishakuwa na mke tu imeshatosha. Sisemi kwamba ni mzigo, ishatosha tu. Kupigiwa simu tu kwamba unajua bwana hapa hakuna sukari. Sasa kwa mbona kuniambia saa nyingi bwana, ndio sasa hivi nimeona. Kwa hiyo ashakuwekea ajenda siku yako kwamba na wewe sasa ukihakikisha na sukari uje nayo, sio? Kwa hivyo tayari umeongeza shughuli. Ile kuoa tu ushaongeza shughuli. Wazee wakiwa watu wazima, shughuli imezidi. Ukipata mtoto wa kwanza inazidi, wa pili, wa tatu, wa saba, shughuli inazidi. Haya, umeamua kuoa wa pili. Sasa kuna wakati ambapo zile shughuli zitakuzahimu wewe. Sasa kabla haujawa na zahma hiyo ya shughuli, kwa nini hutumii fursa sasa hivi kwamba ufanye ibada? Hata ikifikia wakati ule, basi na wewe ulifanya hazina ya kutosha katika ibada zile. Kwa hivyo kuna kutumia faragha yako kabla ya kuwa bize, kuwa na shughuli ambazo zitakuzonga ukakosa muda wa kufanya ibada. Wa hayataka kabla maut, na hatimaye maisha yako, uhai wako kabla ya kifo chako. Yani mtu anapokuwa hai hajui thamani ya muda. Ndio hilo wanasema irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, nirejesheni bwana, nirejesheni, pengine ninaweza nikafanya mema katika yale niloyaacha. Wakati ule unajua thamani ya 1 hour. Lakini tunasema kwamba lau kama ukithibitishiwa kwamba wewe baada ya mwezi mmoja utakufa, ndugu zangu, wewe usingizi utausikia? Baada ya mwezi mmoja utaondoka. La, mwezi mmoja muda sio mwezi mmoja, mwaka. Imagine umeambia baada ya mwaka utakufa, unaweza ukakaa katika baraza za kahawa kweli? Mwaka mmoja, baada ya mwaka utakufa, bado utatumia ule muda very intensively. Sasa ikiwa haujui, alafu pengine ni lahdha, pengine ni kesho tu, ambapo ni hatari zaidi, kwa nini hautumii ule muda zaidi? Na of course kupumzika, kukaa kwenye TV, kukutana na watu si kitu haramu, lakini ni kitu cha kuburudika baada ya kuwa umempa haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umewapa haki wale wanaokuzunguka katika familia yako. Kwa hivyo kubwa zaidi wa hayataka kabla mautik, tutumie fursa hizi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi, yoyote tunayemzeesha, tunayempa umri zaidi, tunamrejesha nyuma katika umbo, kiakili na kimwili. Anapiswa, anapoteza memory yake, anasahau mambo, anasahau vitu, Lakini na viungo vyake vinachoka, kamasi zinamtoka, hajui. Hivi ndivyo alivyokuwa binadamu. Fikiria hilo ili urejee kwa Mwenyezi Mungu kabla ya hali hiyo. Afala yaqilun, je, hawatumii akili wakafahamu? Na tukasoma katika aya nyingine, wa minkum man yuraddu ila ardhalil umri, na katika nyie kuna ambaye atapewa umri wa ziada, akarejeshwa katika umri Mungu amemuita ni ardhal, yani dhalili mno ukiupima na ardhalul al-umr. Kwa nini? Likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'an, ili asijue baada ya kuwa alikuwa na maarifa na ilmu, asijue chochote, anasahau. Kwa nini inafikia wakati lazima mtu astaafu? Hivi kustaafu ni kwa ajili tu ya kupisha wengine wafanye kazi? Nani kasema hilo?
Kustaafu ni kwamba uwezo wa yule mtu unaendelea kupungua kadri umri unavyosogea. Kama ni askari hawezi tena, kama ni sijui ni daktari pengine hawezi tena, kama ni mcheza mpira tulisema hawezi tena, eh? Hata ukamwona yukoje, labda mumfanye kocha, mkimpenda sana mfanyeni kocha, lakini hauziki, hanunuliwi, sio? Kwa hivyo unafikia mahala ni ardha lil umur. Mungu anasema afala yaqilun, je, hawatumii akili zao, hawazingatii? Kwa sababu mazingatio ni kazi ya akili, eh? Hawazingatii. Kwa hivyo ukizingatia hilo, ina maana unaweza ukarejea ukamuona Mwenyezi Mungu ukazinduka. Na hii hali inatuhusu sisi sote kwa hakika. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lah, na hatukumfundisha Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam mashairi. Hatukumfundisha mashairi, wama yanbaghi la, wala haimfalii, yani sio stahiki yake awe ni mshairi. Hatukumfundisha. Sasa kwa nini yamekuja haya? Mungu anasema in huwa illa dhikrun, haikuwa hii Qur'ani illa ni ukumbusho wa Qur'anun mubin, na Qur'ani iliyokuwa wazi. Sasa Mungu anasema wama allamnahu shi'ra, na hatukumfundisha Muhammad mashairi, kwa sababu haya maneno ya Qur'ani wengine wameyaona kama vile yana vionjo vya kishairi shairi. Kuna wakati yanaishia na herufi za aina moja, lakini si mashairi, kwa sababu hayana kanuni za kishairi, hayana vina wala hayana mizani. Yani kama ukikaa zile aya ukapiga hesabu yale mapigo ya sauti, sisi katika mashairi ya Kiswahili tuna mapigo ya sauti, tunahesabu mapigo ya sauti pengine ni 8 8 inakuwa 16, sio? Alafu tunakuwa na mwishilio, silabi zile za mwisho, mapigo ya sauti ya mwisho yanafanana, sio? Je, aya za Qur'ani zina kanuni za kishairi? Zinafuata kanuni za kishairi? Hapana. Naam, kuna ladha fulani unaipata kwa ule mwishilio, eh? Mara nyingine maneno yanayofuatana yanafanana yanafanana, lakini Muhammad si mshairi, wala hakuwahi kutunga mashairi, wala si sifa yake ya kuwa ni mshairi, kwa sababu washairi wana sifa ambazo mtume hana. Kweli katika mashairi kuna baadhi ya vitu ambavyo kidogo utaviona kwenye Qur'ani, lakini kuna mbalagha uliokithiri, uliozidi, ile exaggeration. Mara nyingine washairi wanaweza kuongozwa na maneno kuliko content. Yani anachotaka ni kupata neno litakalokaa pale, hata la yahtallal mizan, ile mizani isije ikaingia halali, ikaingia dosari, eh? Lakini Qur'ani ya Mungu haiangalii neno kwa maana ya neno tu litakalokuja pale kufiti, inaangalia maana hasa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatofautiana baina ya shairi na Qur'ani. Mtume si mshairi wala hakuwahi kuimba mashairi, labda kunukuu. Na katika kauli ikibidi kusoma tutasoma, kuna katika kauli ni kwamba mtume amewahi kunukuu kauli za baadhi ya washairi, pia akiwa ananukuu nathran, yani ananukuu ni nathari tu, nathari sio kama shairi. Na nathari ni maneno tu yenye mpangilio, lakini hayana zile kanuni za kimashairi. Taban kuna mashairi yanayoitwa ya kimapokeo, kuna mashairi yanayoitwa ya kinini, mamboleo au ya kisasa, au yanaitwaje nini, mapingiti. Mmesoma nyie wote, eh? Masivina, yani hayana vina, wenyewe wanasema mradi liimbike. Utaona mtu anaimba, lakini ukipima katika mizani zile hakuna kanuni za kishairi. Sasa mtume hakuwa mshairi, na washairi walikuwa wanaingia katika wasifu wa wanawake, wasifu wa yani ule mbalagha hasa katika jambo, wanakisifia kitu, sifa ambazo hazipo, uongo ni mwingi. Kwa hivyo kila unapokuwa muongo zaidi wa kulisifu na kulipamba jambo, ndio unakuwa mtamu zaidi katika mashairi. Naam, hatukatai kwamba kuna mashairi yenye hikma, ni busara za mtu. Imam Ali ana maneno amezungumza shi'ran, ana diwani zake, si ndio? Lakini ile hali inayotawala kwa washairi kwa kiasi kikubwa ndio hiyo.
Sasa Mungu anasema wama allamnahu shi'ra, hatukumfundisha Muhammad mashairi. Wama yambaghi lah, wala haimfalii yeye kuwa ana sifa, yani si hadhi yake mtume kuwa mshairi, si hadhi yake. Tabaan mshairi wakati ule alikuwa ndio Waarabu walikuwa na nini kwani? Walikuwa na philosophers, walijulikana kwa wana falsafa? La. Walikuwa na teknolojia gani? Hakuna. Sana wafanya biashara na kilimo kidogo cha hizo vitu ambavyo vinaweza kustawi katika jangwa, lakini kubwa ni biashara, sio? Na starehe yao kubwa na fakhri ni matumizi tu ya lugha. Sasa mtume yuko katika hadhi ile ya kwamba mkitaka burudani mnamleta bwana, wewe bwana fulani njoo tupe mashairi, pambe pambe vile, watu wanaburudika wanafurahi. Mkitaka kushindana kwamba nani fasaha zaidi, mnakwenda zile muallaqati saba mnaweka, ndio fakhri yao. Je, Muhammad yuko katika level hiyo? Hapana. Level yake ni kubwa zaidi ya hiyo, kwamba yeye si mshairi wala haifalii kwamba awe na cheo cha mshairi. Kinachotakiwa kufahamika hapa si kwamba Mwenyezi Mungu anaharamisha ushairi. Hapo muhimu sana tuelewe. Si kwamba ushairi ni haramu, la. Lakini si hadhi wala cheo cha mtume. Wala Qur'ani haikuwa ni mashairi, japo mshairi alikuwa na hadhi wakati ule. Kwa hivyo mtume ni mkubwa zaidi kuliko wale waliosifika wakati ule. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wala haimfalii mtume kuwa awe hivyo. Wama yambaghi la in huwa. Huwa hapa wamesema wengine arejea kwenye Qur'ani. Haikuwa hii Qur'ani illa ni ukumbusho tu, wala si mashairi, ukumbusho. Wa Qur'anun mubin, na Qur'ani yenye kubainisha. Lengo ni nini? Kubainisha. Lengo si kutafuta vina na mizani na kutafuta utamu wa mpangilio wa maneno, japo Mwenyezi Mungu anapanga na kuteua maneno kwa kadri ya haja na kadri ya kufikisha ule ujumbe. Nadhani hilo tumeelewana. Lakini kwa ajili ya nini? Liyundhira man kana hayyan. Kazi hii ni ili amuonye huyu Muhammad yule aliyekuwa hai. Kwa hiyo alikuwa hai ndio anaonywa, sio? Na aliyekuwa hai hapa imekusudiwa nani? Mtu ambaye anakabilia kupokea, sio wale ambao sawaun alayhim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minuna. Hao wanaitwa amwatun, hawa wamekufa hawa. Na utaona Qur'an mara nyingi sana inatoa mafhumu ya maisha, uhai tofauti. Tumezungumza huku kuhusu mtu ambaye hatumii viungo vyake vizuri, sio? Yani vile viungo vimepewa kazi. Katika kazi kubwa ni kumtambua yule Muumba. Uhai wa kweli ni pale panapokuwa na chain, panakuwa na mnyororo unaokuunganisha wewe na yule aliyokupatia. Unapokata yale mawasiliano baina ya wewe na yule aliyokupatia uhai, uhai wako hauwi salama. Unaishi maisha sio ya salama. Kwa hivyo Mungu hayatizami kama ni maisha yako sahihi ambayo ameyakusudia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema liyundhira man kana hayyan, ili hii Qur'ani na huyu Muhammad ili amuonye yule aliyekuwa hai. Yani mtu hai ni yule katika maumbile yake asli kama Mungu alivyomuumba, hajachafuliwa na sheitani. Hajachafuliwa na nani? Na sheitani. Tumesema sheitani kazi yake ni nini? Kumtoa binadamu kwenye pepo kama alivyomtoa Adam na Hawa, sio? Na pepo maana yake ni nini? Starehe. Aljanna, starehe. Sasa sisi tunatakiwa tuishi katika pepo hapa duniani, lakini sheitani kazi yake kubwa ni nini? Kututoa katika pepo, yani katika starehe. Lakini hawezi kuingia mpaka ukate mawasiliano na aliyekupa uhai, pale utapata maumivu. Sasa Qur'ani kazi yake na mtume liyundhira man kana hayyan. Talifafanua zaidi. Lakini tizama sasa, tumesema surati Yasin ni sura inayozungumza aqida. Misingi ya aqida ni mitatu: tauhid, nubuwa na nini? Maad. Yani kumpokesha Mwenyezi Mungu, kuamini utume na kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hiyo ndio misingi mitatu mikubwa.
Na tumeona namna ambavyo tauhidi imezungumzwa, wa ayatun lahum wa ayatun lahum wa ayatun lahum, ili umtambue Mungu, Tauhidi hiyo. Tumeona kuhusu al-ma'ad, tumezungumza kuhusu kiyama hapa, namna gani itakavyokuwa, watu wa peponi na neema watakazozipata, watu wa motoni, sio? Yamezungumzwa kwa kirefu. Alafu utume ndio tunazungumza sasa. Katika at-tauhid kuna al-adlu, ni kama vile kibranch cha at-tauhid. Katika an-nubuwa kuna al-imama, kama vile kibranch cha an-nubuwa. Sio utume, lakini ni katika silsila hii, ni katika mlolongo huo huo, kwa sababu na wale risaliyun kama tumewaona hapa wanakuja min aqsa al-Madina, wanakuja mbio, wanaonya watu, ya qaumi ittabi'ul mursalina ittabi'u man la yasalukum ajran. Sisi pia tunaweza tukaingia katika hao kama tutafanya ile kazi vile Mwenyezi Mungu anavyotaka. Hiyo ndio content ya surat Yasin. Kama unafahamu ukubwa na umuhimu wa suratul Ikhlas, suratul Tauhid, qul huwa Allahu ahad, kwa sababu inampwekesha Mungu, Yasini yote ni aqida, kumtambua Mungu, kutambua mitume na wanafanya kazi za mitume, na kutambua siku ya malipo. Ndio content nzima ya surati Yasin. Sasa katika hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kwamba kuna watu ambao hatima yao itakuwa ni nzuri, wataanza na tauhidi, watafanya kazi ya mitume na watakuwa na husnul khatima na wataingia peponi. Kazi kubwa hiyo ni ya tauhidi. Awwaludini maarifa, mwanzo wa dini yoyote ni kumtambua Mungu. Na tumesema mara nyingi kwamba tauhidi sio kusema Mungu yupo na mwingine anasema Mungu hayupo. Hapana. Tauhidi ni kuishi maisha ya Mungu. Siku hizi kuna lugha ya kwamba unaiishi. Je, unaweza unaiishi tauhidi yako? Yaani kuishi katika tauhidi ni kwamba tauhidi iwe katika kila amali zako. Sasa haya ndo tunayaona. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi, liyundhira man kana hayyan, ili Muhammad huyu amuonye yule aliyekuwa hai, yule anaweza kupokea yale mambo yakamwathiri. Sasa kuwa hai ni vipi? Binadamu hai yuko katika fitra yake, katika maumbile yake ya asili. Yaani ukiona mtu anamuona mtoto anadhalilika, mtoto anaumia, akapita eneo akaona jambo ambalo ni la kiutu, akakosa sympathy, huruma ile na nini, ile huruma ikamtoka, huyu hayuko hai. Na katika lugha ya Qur'an ni kwamba moyo wake umekufa, hana uhai tena, kwa sababu sympathy ni tabia nani? Ya binadamu katika fitra yake, katika asili yake. Kwa hiyo kuna binadamu ukiwatizama, tumesema mara ya mwisho kwamba uhayawani ni mkubwa zaidi kuliko ubinadamu. Yaani ule uhayawani umemtawala zaidi, ametoka katika ubinadamu. Kwa hivyo lazima awe na mawasiliano na yule mwenye kutoa uhai, atapata uhai wa sawa sawa. Haya taban tutayazungumza kwa kirefu katika darasa ijayo, lakini Mwenyezi Mungu anasema hayatu dunia katika aya nyingi sana ameita ni hayatu ad-dunya. Neno hayatu dunia unaweza ukaita ni maisha ya nini? Ya duniani, sio? Lakini kwa hakika ni maisha ya hapa karibuni, sio? Hayatu dunia ni maisha ya hapa karibu. Kinyume chake ni hayatu ya dunia, duni. Kisichokuwa duni, cha karibu, cha juu, chenye heshima zaidi, chenye hadhi, Kwa hivyo kama tunavyozungumza kuhusu samau dunia, mbingu za karibuni, haya maisha ya karibuni tu, haya ya karibu hapa. Kwa hiyo kuna yale ya juu ambayo yana hadhi zaidi. Hayo ndiyo maisha ya kweli. Na Mwenyezi Mungu akasema wama hadhihi alhayatu dunya, na hayakuwa haya maisha ya karibuni, haya ya karibu hapa, illa lahun wa la'ibun, illa ni pumbao na mchezo tu. Yani kitu cha kukupumbaza. Pumbao ni kitu cha kukupumbaza tu, eh? Yaani unahitajia wewe ukae upate kaburudani tu kadogo hivi, alafu uelekee katika kupumbaa. Kwa hivyo maisha ya karibuni haya ni pumbao tu na ni mchezo tu.
Wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawanu, na ile nyumba ya akhira au ile nyumba ya mwisho. Kwa hiyo kuna mukabala hapa kwamba kuna maisha ya karibuni na kuna maisha ya mwisho, ya mbali ya mwisho. Sasa yale maisha ya mwisho ndiyo uhai hasa, la hiya alhayawanu, ndiyo uhai hasa. Lau kama wangekuwa wanajua, yani lau kama sisi binadamu tungekuwa tunafahamu hilo. Taban, kadri ufahamu wako unavyokuwa zaidi ndio unarudi katika imani zaidi. Mimi na wewe sasa hivi kila tunapoona ishara na dalili za kifo tunaingia woga zaidi na hofu. Ya sote ndio hali yetu hiyo, sio? Ile hofu inazidi. Kwa nini watu wameingia hofu na maradhi haya? Kwa sababu ya kuogopa kifo tu, si zaidi ya hapo, sio? Usipoogopa kifo chako utaogopa cha wanao, utaogopa cha mkeo, utaogopa cha wazazi wako na familia, sio? Kwa hiyo hii hofu yote ni kwa sababu tunaogopa kufa. Lakini kwa nini? Kwa kudhani kwamba tunakwenda kubaya zaidi, na hapa tulipokuwa ni pazuri zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu ameita ni lahun laibun, na ameita ni zinatul hayati dunia, ni mapambo ya maisha ya duniani. Inshallah katika darsa yetu ijayo kesho tutaanzia hapa ili tuweze kuendelea. Nasallallahu alauna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.